Imani za kishirikina imekuwa nguzo kubwa na imekuwa nguzo nyingi sana kwa baadhi ya wasanii na kuaminiana kwamba ukimroga mwenzako basi utamshinda kinyota, ama ukimroga mwenzako unaweza kumshusha basi wewe ukawa juu zaidi yake. Hii inakuwa sio nzuri bwana ndani ya Tanzania, inakuwa sio nzuri kwenye tasnia ya Bongo Flava au kwenye tasnia yoyote ambayo inafanyika kwamba mtu kujiingizia riski yake. Siku ya juzi bwana Harmonize ndani kwake bwana chumbani alikutana na bundi ambaye alikuwa ni wa ajabu. Just imagine mtu anakaa kwenye chumba kikubwa, nyumba kubwa, lakini bundi ameingia chumbani kwake. Bundi ameingia jengeaje bwana haijulikani. Na akasema kwamba yeye mwenyewe ameshindwa kuelewa mpaka right now ameamua kuhama chumba na kulala chumba kingine, na anaendelea na dua na mambo mengine kuendelea. Ne ajui mpaka right now ni nani aliyofanya hivyo, lakini yeye anashtaki kwa Mungu wake tu, kwa maana kama kuna binadamu au kuna mtu ambaye kuna mkono wake umekaa kwa ajili ya kumshusha yeye au kumtoa vitu vya ajabu kama hivyo, basi Mungu atadili naye, yeye hataongea kitu chochote katika swala hilo. Basi Harmonize bwana anazidi kuumia, Harmonize anazidi kuteseka, maana watu wengi bwana right now wanampiga vita kwa namna moja ama nyingine. Hii inakuwa sio fresh kwa sababu kwamba inabidi wasanii wapeane support, wasanii waweze kuinuana ili kila mmoja bwana aweze kufikia malengo yake, ili familia zetu bwana tuziinue na tuzisaidie, ili bwana kila mmoja apate tonge la kuishi vizuri, apate uwezo wa kustay fresh, au sio? Tusifanyane hivi bwana, sio fresh, sio poa, au sio? Endelea kuminya alama ya kengele, usisahau kuminya alama ya subscribe. Kila mmoja bwana azidi kupata kile kinachostahili. Wafanya hivyo tu, afu vingine tuachie sisi bwana.